Ya hujanisamehea?
Ya, unajua wewe ni mtu ulionyesha madharau sana na mpaka ukaniita majina sasa si, yes.
Nimekuja kuomba msamaha. Sasa nimekuja kuomba msamaha, unisamehe na unifungue na ufungue bwanangu.
Sasa niko na swali moja.
Mbona utaji pesa? Mi pesa medical but I work.
Umeendaenda hosi sana.
Nimeenda OC huko Saudi, nimepelekwa na mabosi wangu mpaka wamechoka, wakaniambia nirudi Kenya mpaka mguu ipone kwanza.
Tu polepole, alafu ndio taenda nitakupeleka kwa daktari.
Okay.
Nitamuita, nitakupeleka mahali utapatana naye.
Okay.
Alafu akuangalilie hiyo mguu kwa sababu hiyo ndo pia ilichangia we kukuja. Ni make sure amekusaidia.
Unaleta bwana mwingine kwako? Huku unasema ni kwako?
Mi si bwana yake.
This is my house.
Hmm?
Nitawaelezea mi ni nani.
This is my house.
Si tukae chini basi tuongee.
Hakuna.
Chapa yeye kabisa.
Ni haki mtulie haki.
Chapa yeye.
Tulieni.
Niache. Niue.
Ni kama mzazi wake na unamfanyia hivyo si nzuri.
I thought Mama had promised me a mockingbird, and each note that she sings kind of reminds me of her.
Usitupanishe bahati yake haki. Wewe si mzazi wake.
Mzazi yake. Mzazi yake alikufa.
A brand new bottle.
So si ndo kama wewe ndo kama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na ni siku njema Mungu ametufikisha hapa. Tunasema shukran guys. Thanks for the support guys. Thanks for the subscription and everything. Tunasema shukran, bila nyinyi hatungekuwa hapa. So nimeitwa na bibi ya Kevin hapa, mwenye alikuwa bibi ya Kevo ambaye alipata alikuwa ameoleka pia. Ameniambia unaitwa?
Naitwa Sophie.
Anaitwa Sophie. So amesema kuna anataka kupatana na Amina na kuna vitu anataka kupea Amina. So nikasema juu daktari alikuwa amewapea some hours na naona ametuita itakuwa sawa.
Vitu gani? I hope ni pesa zangu.
So
But I hope si drama ameleta kama last time. Mi sitaki drama. Niko on time. Niko supposed kurudi job leo. Sitaki kuachwa na ndege juu ya ujinga. Kama ni pesa zangu umeleta, ekea Hussein, mi niondoke.
Amina, leo sijakuja na ubaya.
Aya, unasemanga hivyo.
Ah, sijakuja na ubaya leo. Hussein, mimi nilikuwa naomba unitie daktari arudishe bwanangu, niko karibu kujifungua.
Unasikia? Unasikia mambo ya bwanako kurudishwa inatoka na wapi na Amina?
Si Amina.
Mambo ya bwanako kurudishwa inatoka na wapi na mimi?
Mimi naongea na Hussein tafadhali.
Wewe niwekee pesa yangu alafu uache Hussein, mwache na Hussein mkisema mambo ya daktari.
Si Hussein pesa si Hussein naekea ndio naekea pesa.
Basi si umwekee mimi niende.
Mimi hata nilikuwa nataka Hussein aniitie daktari.
He.
Juu hata mimi nataka kwenda kujifungua. Munifungue, bwanangu akuje ndio anipeleke hosi nikajifungue na nikutumie pesa.
But nilikuwa sasa unajua kama umeniita umesema
Unapatiana demand na already bado uko na pesa zangu.
unataka kupeana Amina vitu zake. I prefer daktari ako hapa. So unaona ndio huyu daktari hapa. Na daktari kama ako hapa mambo iko sawa, hakuna wasiwasi. As long as wewe umefanya kitu yenye umetuitia, daktari ndio huyu hapo, utaongea naye. Na ataku
Na hii sikuwe drama, Sophie. Hii sikuwe drama.
Niitie daktari. Unaona venye ulimuongeresha? Muongereshe arudishe bwanangu hapa. Ndio.
Mambo ya bwanako sisi tutaki kujua kwanza.
Si Amina, leo hatujakuja kugombana. Wacha muite turudishe nini?
Aya, niwekee pesa basi.
Arudishe bwanangu ndio turudishe pesa.
Si unaona sasa hizo ni conditions anatupatia.
Ah, sio condition nani.
Hiyo ni conditions kwa sababu unasema bwanako arudishwe ndio uniwekee pesa zangu. Mimi nataka pesa zangu niende uache ukirudishiwa bwana yako. Si ulichukua mpaka wangu, nilikuachia wote.
Wacha nikwambie.
Sasa hivi uko na wawili, niwekee pesa zangu, mi niende uache ukirudishiwa bwana.
Sina wawili.
Simple.
Mimi nataka Omodi arudi ndio anipeleke hosi.
Na Kevo after umemharibia maisha
Si ulisema Kevin wako na nikakuachia roho safi mkiwa na Hussein hapa.
wangu.
Ulimwachia?
Nilimwachia roho safi.
Amuongei?
Hata sijui ako wapi. Sijui hata anakaanga wapi.
Drama
Lakini pesa hapana.
Mzee patana tena.
Mimi nirudi kwangu, niko kwa boma yangu na nikakuachia yako. Kiroho safi tu.
yangu after umeharibu. Kwani boma gani yenye umeharibu? Ni gani hiyo boma yenye unasema uliniachia?
Haki niitie daktari juu nasikia nimechoka mgongo.
Hapana, mimi nitumie pesa yangu wewe.
Hapana, na haki nimechoka, niitie daktari ama unipee kiti nikarie basi.
Daktari ndio huyu hapo. Daktari. Habari mzee.
Yes, salama sana. Unaendelea namna gani? Amina,
Salama kabisa.
salama sana. Yes, Hussein.
Yes.
Mi niko salama na naona umeniita. Naona anga leo sio mbaya na kila kitu hapa naona Amina amefurahi. Naona kuna mtu hapa ni mja mzito. Sasa sijui Hussein unataka mimi nifanye namna gani? Maana mimi ukiniita napatikana.
Huyu ameniita, anaitwa Sophie.
Yes. Yes.
Unamjua?
Namjua. Yes.
Amesema anataka apee Amina mali yake.
Yes.
Sasa ndio nimeona nikakuita pia wewe ukue hapo ukiangalia hii maneno, kwa sababu ni wewe umetufikisha hapa daktari.
Yes.
Bila wewe hatungekuwa tumefika hapa.
Yes. Asante.
Ndio maana nikakuita nikasema ukuwepo na umalizie unini, uangalie mambo yenye inaendelea.
Yes.
Utuongoze kwa sababu wewe ndio mzee.
Asante, asante. Sasa mimi sina shida na nimekueleza anga leo naona imetulia, maana kazi ile nafanya si rahisi na naifanya na moyo moja. Mi niko na swali na msichana wangu hapa, zile hela nilikueleza na sitaki siwe zimerudi, umekuja nazo
Habari yako daktari?
ya salama?
Umesalimia Amina na ukasalimia Hussein. Kwa nini hujanisalimia? Hujanisamehea?
Ya, unajua wewe ni mtu ulionyesha madharau sana na mpaka ukaniita majina.
Nimekuja kuomba msamaha.
Sasa
Sasa nimekuja kuomba msamaha, unisamehe na unifungue na ufungue bwanangu.
yes. Sasa niko na swali moja,
Pesa. Mbona utaji pesa? Mi pesa ndio imeniogopa Hussein atutumie kwanza.
Pesa amesema ameleta.
Mi huyu mwanamke simtrust.
Ni kweli.
Tutumiange pesa kwanza, mwache tumkirudisha bwana. Nitumie tu pesa kwanza. Tumia Hussein, mi usitume hata kwangu. Cause mi bado hata nachelewa.
Niko na maswali. Zile hela zenye nilikuagiza siwe zimerudi, sijui umepanga aje nazo, ulishatuma?
Pesa nimekuja kutuma na nilikuwa nataka unifungue.
Ngoja kabla hatujaenda mbali, hizo pesa zingekuwa zishatumwa ndio nianze kuanza kazi ingine.
Pesa iko hapa. Ndio nilikuwa naomba unifungue na ufungue bwanangu.
Asante.
Juu hata nilienda hosi nikaambiwa ile
Na kueleza tuma pesa, hiyo ndio kitu imenileta hapa. Tuma pesa, hizo mambo zingine utanieleza baadaye. Usiwe ni kama yes.
Mambo ya bwana yako kurudi
sikatai daktari. Unaona nilienda hospitali nikaambiwa niko na shida ya kujifungua, nilikuwa nataka unifungue na ufungue bwanangu arudi ndio anipeleke hospitali. Sasa unaona sina mtu wa kunisaidia. Pesa ziko hapa nitarudisha.
Sitaki sasa iwe statement ya kunieleza uta. Nataka nime
Pesa iko hapa. Ndio hii
tuma pesa
Haya, tuma basi.
pesa.
kwanza.
fanya mabadilishano, hiyo pesa siende, ukiconfirm nieleze, mimi sina shida.
Sophie, tuma pesa kwanza.
Sawa,
Yes.
Wewe nitumie tu pesa kwanza.
tuma, tuma, tuma.
Sinatuma kwa Hussein.
Haina shida, hata nikuwekee namba. Atume sahi.
Tume tu sahi Hussein. Juu mwanamke hata siwezi mtrust.
Ni hela ngapi?
Tunatuma nilikuwa nirudishe hiyo 1,000.
Ati
Ilikuwa hela ngapi?
Sasa alikuwa anafaa atume 400,000.
Sasa mama, usiweke msaa hapa, sipendi msaa.
400,000.
400,000 na
Sasa hii sasa ukiguza naye mtoto, si unaona utamfunga venye umenifunga?
Si uweke hiyo, weka hiyo, enda hapo uweke hiyo pesa kama uko nayo, si umeniitia.
yes.
Nasema aje daktari?
Yes, sasa Hussein, kazi mimi inaoifanya namna hiyo, na vile uliona wameshaogopa kile waliona nimefanyia Kevin.
anakujanga tu na demands.
Maana naitwa na watu wengi sana Hussein.
Ndio hiyo message.
Hussein, hiyo ni pesa ngapi?
Tena hapa kuna 460,000.
Hiyo tutazungumza baadaye, ngoja kidogo.
Sasa niweke namba.
Asante. Yes, ukishatuma hizo hela kila kitu inakuwa salama, maana Hussein, ni vizuri sana mtu akishafanya vile umemwagiza, kila kitu inakuwa huru.
Hebu tuma ni confirm.
Na kwa hii maisha tunaishi ya hivi ni ulimwengu huu, usipokuwa na kitu inaitwa msamaha, mambo inaweza kuwa mabaya sana. Na kwa ajili amefanya vile nilimwagiza, hiyo ni vizuri. Hebu angalia kama hela zimeingia.
Umetuma imeenda huko?
Ndio hiyo message.
Hussein, mimi nataka kuona kwa simu yako.
Yes, ni vizuri kuhakikisha, ni vizuri kuhakikisha tusikuwe tunafanya kazi ingine hapa ya
Ndio hiyo. Ndio hiyo ametuma kweli.
Amina.
Kama watu wataona hapa ama nini? Ndio hiyo.
Amina,
Wow.
Amina, hela zako zimerudi.
Hela zangu
Unajua simu yenye iko na hela ni hiyo yenye ina record, so nimeona imetumwa hapa.
Asante, asante, haina shida.
sawa basi.
Mimi najua Hussein, wewe sio mkora.
Na
Amina, hela zako zimerudi sasa.
Director, message ime pop hapo.
alhamdulillah.
Ah, sawa.
Asante, asante, asante. Sasa
Sasa utanifungua na mtoto wangu.
hebu Amina, umesikia namna gani hela zimerudi? Title deed ulipata?
Mi nashukuru tu sasa.
Yes.
Drama zao sitakutana nazo tena.
Yes. Asante.
Hiyo pesa Hussein, ukitaka kunitumia nataka utumie daktari 100,000. Ya, na hiyo ingine utaniwekea kwa namba yangu.
Si Hussein simwambie
Sawa.
Eh, asante sana daktari.
anifungue sasa.
Asante, asante.
Nimeshukuru kwa kila jambo.
Asante, asante. Sasa ile kitu nilikuwa nasema Hussein, sitaki akae sana. Usafiri wake naona uko karibu. Usafiri wake uko karibu, maana naona huko kazini wanatamani arudi pale, na kila kitu nimeweza kutengeneza, kila kitu kiko salama. Sasa
Na ni ukweli daktari, hata venye nilipigiwa simu na boss wangu ndio wanikatie ticket, waliniambia watakuwa wananilipa double the amount walikuwa wananilipa.
Aki na daktari, usinitafutie kiti. Mwambie Amina anipee kiti, nimechoka sana.
Ah.
So I'm so excited cause it's another new beautiful journey for me.
Daktari.
Niko happy sana.
asante, asante.
Daktari.
Nashukuru sana.
Asante, asante, asante. Hizo sifa zinarudi kwa Mwenyezi Mungu. Asante. Sasa Hussein, Amina tumetoka naye mbali na umejua ile matatizo tumepitia na mpaka kila kitu ikafika mahali sasa unaona sasa anako na shukurani.
Amina, simwambie nipee kiti nikalie. Aki nimechoka mgongo.
Sitaki kuona sura yako siku nyingine.
Ni Mwenyezi Mungu na kazi ile nafanya na roho moja.
Aki nimechoka mgongo.
Kweli.
Sitaki kukuona siku nyingine.
Mimi napenda uaminifu na napenda mtu ananieleza mambo straight forward. Nilishughulikia mambo yake maana hakunitanganya.
Simshughulikie yangu.
Yes, sasa Hussein
Baba.
Yes, daktari.
utashughulika vile anaenda na Amina mambo yako iko kwa laini. Asante, asante. Sasa niko na wacha nirudi kwako, maana siku zote wanasema mtu akishakubali makosa anakuwa mwepesi wa kusamehewa.
Nisamehe.
Nataka kwanza ni najua waelewani na mume, nataka nivute mume wake akuje mahali hapa ili niweze kuwabariki na mambo yao ikuwe salama, maana hizo hela wamerudisha, mimi sina kesi na wao tena.
Kweli.
Yes. Sasa nataka huyo mzee nimfurute, niwaombee waende watengeneze boma yao, ama unasema namna gani Hussein?
Haina shida daktari.
Yes.
Unasema aje?
Aki nivutie huyo bwanangu akuje na mimi unifungue nikajifungue vizuri.
Umeacha kiburi sasa.
Nisamehe. Sitawahi rudia tena.
Acha kula vitu ya wenyewe.
Na ujue kuishi na watu.
Nimesoma na yangu.
Ujue kuishi na watu.
Pole Amina.
Wewe ni mwanamke mzuri, unaweza jitafutia na si kuharibu boma za watu.
Si nimesema pole.
Cause sahii umeniharibia maisha. I'm going to start anew. Yet nilikuwa nimebuild na mtu mwenye nilijua maisha yangu tutaishi naye kabisa. Kwa unaheshimu watu wa wenyewe.
Nimesikia. Pole sana. Nisamehe.
Nakusamehea.
Asante.
Hussein.
Yes, daktari.
Kila kitu kiko salama. Naomba nifute mumewe akuje mahali hapa waweze kurudiana na kila kitu ikuwe salama sasa.
Sawa.
Asante.
Haya.
Yeah.
So guys, mmeona hela zimerudishwa pale, kiburi imeisha. Unajua kazi ya daktari ni ya kweli na ni straightforward, kwa sababu aliwapea masaa, na ukiona difference venye amekuja this time, amekuja akiwa amenyenyekea kwa sababu ya mambo anapitia. Anasema ameenda hospitali pale akaambiwa mambo haiko sawa, na yeye anajua chenye alifanya, ametafuta daktari. So daktari amesema anavuta mume wake hapa ndiye awaunganisha pamoja, we see the way forward. So thank you guys for watching, stay tuned. Ta update akifika.